Mimi nilikula ugali ni ule ule, ila kitu ambacho sikutumia kwenye chakula kile ni maziwa. Mimi nilikula kwa nyama, lakini na maziwa wale ambao hawa walitumia maziwa ndio walitumia maziwa wenyewe. Mimi nilifika wakanipa kile chakula ambacho wamebakiza nikala na nyama. Ila hawa walitumia chakula kwa maziwa.
Kwa mnahisi maziwa ndio yameleta shida?
Sisi kabisa kabisa chakula kingine hakina madhara kwa kuwa mimi nimekitumia. Maziwa ndio sikutumia. Kwa hiyo mimi nakisia ama yale maziwa ndio chanzo cha ugonjwa wa familia yangu. Tatizo jingine tumemaliza tu, mke wangu ndio ameanza. Akaanza kuwa anasema tumbo imefura fura, ikafura tumbo, kulikuwa na dawa ya kienyeji pale nikampa, akanywa, tukaendelea kulala, lakini tumbo ikaanza kumsumbua kabisa, akawa anatoka nje anaenda kuharisha, akawa anaanza na kutapika. Nikasumbuka sumbuka usiku kukacha, kijana akaanza mdogo yuko humu naye amelazwa, ka kijana kadogo kana kusoma darasa la kwanza, kaendelea nako, nikakapa ile dawa, kakaendelea hivyo na kutapika na kuharisha kidogo tu, binti mkubwa naye akaanguka pia hivyo hivyo. Wengine wote sasa, kila mtu watu 9 wote wakawa na hali hiyo. Nikatafuta pikipiki nikawasafirisha mpaka kituo cha afya pale kwetu Mabuli. Basi akaanza kuwashughulikia pale, shughulika shughulika, lakini mpaka ikafikia hatua ya leo asubuhi nikaona hawa hawajabadilika kuwa na hali nzuri. Nikakodisha hii aisi ambayo wage napiga hapa Musoma na Mabuli, nikaikodisha ikawaleta hapa.
Maziwa hayo ni ya nyumbani au mna?
Ni ya nyumbani, wanakamua kwangu nyumbani pale pale, na mke wangu ndio amechemsha maziwa akatumia pale pale nyumbani.
Tulipokea wagonjwa 7 na mwili mmoja kutoka Serengeti ambayo ilikuwa ni rufaa kutoka kituo cha karibu cha Serengeti ambao walikuwa wana dalili zinazofanana na ni watu wa familia moja. Nasema wagonjwa 7 na mwili mmoja kwa sababu walikuwa jumla 8, lakini mmoja alikuwa ameshafariki tayari. Hawa wagonjwa wengine 7 wote walikuwa wana dalili zinazofanana, ni familia moja, ambazo ni kuumwa na tumbo, kuharisha na kutapika baada ya kula ugali na maziwa na nyama ya sungura ambayo ilichinjwa siku hiyo. Kulingana na ndugu alivyotueleza, baba wa familia alikula ugali na nyama peke yake, hakupata shida yoyote. Lakini hao wengine 7 waliobaki walipata na maziwa pia, ugali, maziwa na nyama.
Ni saa 10 na saa 2 za usiku, mke mwenzangu alipikia familia yake, wakala na mboga ya nyama, akawapa na maziwa. Ambao walitumia nyama yenyewe hawakupata tatizo lolote, ambao waligusa maziwa wote wako wodini.